Babu sifati tahara, mlango unaozungumzia sifa ya tahara. Na sifa ya tahara yani namna ya kujitaharisha, namna ya kujitaharisha. Akaanza muallif rahimahullahu ta'ala na al-istinja'u wal-istijmaru. Al-istinja'u ni ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kiswahili kustanji. Tunatumia lugha hiyo hiyo, huenda katika Kiswahili chetu kimechukua hili neno hili, sema kustanji. Naam, ambapo ni kujisafisha baada ya kujisaidia haja ndogo au haja kubwa. Kujisafisha kwa maji, kujisafisha kwa maji baada ya kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, inaitwa ni kustanji. Al-istijmaru, istijmaru ni kujisafisha baada ya kujisaidia haja kubwa au ndogo kwa kutumia vitu vingine ambavyo si maji, kama vile mawe au tishu, vitambaa, majani na chochote kile ambacho kitafaa, ambacho hakukatazwa. Vilivyokatazwa kwa mukhtasar, vilivyokatazwa kutumia katika kustanjia, kwanza kabisa tumekatazwa kustanji kwa vinyesi vya wanyama, rajii daba, vinyesi vya wanyama. Kadhalika mifupa, tumekatazwa kustanji kwa kutumia mifupa. Kadhalika vitu ambavyo ni muhtaram, vyenye heshima, karatasi ambazo zimeandikwa hadithi za Mtume, imeandikwa aya ndani yake, imeandikwa majina ya Allah, naam, ndani yake kumeandikwa vitu vitukufu ndani yake, hizo karatasi haifai kustanjia. Kadhalika taam ni muhtaram, chakula ni kitu chenye kuheshimiwa. Tunaweza kustanji kuta kipande cha mkate pale kimekauka, ukasema ngoja nistanjie hiki. Hapana, haifai, kiache hapo. Hata kama we huli, atakula mwingine, kama si wewe basi kuna Allah ataleta kiumbe wake ambaye hicho kipande cha mkate kitamfaa yeye. Kwa hivyo haifai kustanjia vyakula. Mhogo kauka, kule vijijini huko wanakausha mihogo, makopa wanaita makopa. Ukaona ngoja nistanjie hii, haifai, na mfano kama hivyo. Kwa hivyo ni istijmar. Istijmar ustanje kwa kutumia vitu vingine ambavyo si maji, na istinja ni kutumia maji. Idha qada al-insanu hajatahu istajmara bi thalathati ahjarin, atakapokidhi mtu haja yake. Na kwa bahati nzuri katika Kiswahili mtu akisema nakwenda kukidhi haja, basi inaeleweka moja kwa moja kwamba anaenda kujisaidia, ima haja kubwa au ndogo. Japo kukidhi haja kuna haja nyingi, naam, lakini tumezoea sisi katika urfu wetu ni kwamba ukisema nakidhi haja hapa, mtu anajua kwamba anajisaidia. Naam. Kwa hivyo mtu atakapokidhi haja ya istajmara, atafanya istijmaru, atatumia mawe matatu katika kujisafisha na mfano wake, wa nahwiha, na mfano wake, mfano wa mawe, mfano wa hayo mawe. Ndio hapo tukasema tishu, au hizi ni tishu zile pamoja na zinaunganisha na toilet paper yale kwa mle, kitambaa, majani ambayo yanayofaa. Nasema majani yanayofaa, kuna majani ambayo ukifuta yanafuta na kuna ambayo hayawezi kufuta, kama jani la mgomba bichi halifai kwa sababu halifuti bali linasambaza. Kwa hiyo unafuta najis pale, baada ya kufuta inasambaza. Kadhalika vitu vyenye kuteleza kama mfano chupa kama hii au vitu vya nailoni, karatasi ya nailoni, vitu ambavyo vinateleza, hivyo havifai, kwa sababu badala ya kusafisha vinachafua, havisafishi. Hapo unaunganisha na vile ambavyo tulivyovitaja kwamba havifai kutumia katika kustanji. Kwa hivyo waghairiha, na vinginevyo visivyokuwa mawe, ambavyo sio mawe. Wa tujziuhu wa tujzihi, hakadha kitabu chako maandishi makubwa, tujzihi idha iktasara alaiha, na ina hayo mawe yanamtosheleza, au hizo tishu alizotumia kujifutia zinamtosheleza. Idha iktasara alaiha, atakapoishilizia juu yake, yani atakapoishilizia juu yake, kwa maana atakapotosheka kutumia hayo mawe bila ya kutumia maji, yanamtosheleza. Japo inapendeza kama ukitanguliza. Siku hizi watu wameachana na mawe. Mawe ukiwa huko na ni safarini huko sehemu ambako huna tishu, na ukisafiri vema nunua tishu zako, safiri tembea nazo, sababu mawe haya kweli yanafaa na tumefundishwa kuyatumia, lakini yanaweza akawa na ishkali, inaweza akawa na ishkali hasa hasa mazingira yetu sio mazingira salama, watu wanakojoa kojoa ovyo na mfano kama hivyo, japo isi sana, lakini kwa ihtiyati. Ihtiyati ni kwa dharura na kuweka hali ya kuchukua tahadhari, basi chukua tishu, toilet paper 250, kibunda kizima kinauzwa toilet paper, unatembea nazo. Hizi zitakusaidia pale ambapo unataka kujisaidia, kukidhi haja, utatumia zile. Hamna hizo, tumia mawe. Angalia mawe mazuri. Nimesema kwamba nimeweka angalizo kwenye mawe, hasa mfano mitaani huku ukiangalia mawe, unaweza ukatumia mawe yale yakakusababishia maradhi mengine, ikawa ni shida. Lakini ukiwa na tishu zako zina salama zaidi. Kwa hivyo ukijifuta na tishu ile sehemu uchafu ukaisha pakakauka, kama ukaamua wewe umeishilizia hapo, hutumii tena maji, inatosha. Ukijifuta na jiwe, mawe matatu amesema, mawe matatu. Kwa hivyo na tishu vile vile, utengeneze tishu ambazo zitatumika kufutia pale, tatu au zaidi, kwa sababu tishu ni nyepesi. Unaweza ukazikusanya ukazitengeneza labda mbili mbili, ukatumia katika kujikaushia na kujifutia. Naam, inamtosheleza endapo ataishilizia hapo, kwa maana hatotumia tena maji. Walakin al-afdal, lakini iliyo bora, an yastanjia baadaha bilma'i, ni astanji baada ya hayo mawe kwa maji. Ushatumia mawe yako kujifutia pale, pamekauka, kisha fuatilizia na nini? Fuatilizia na maji. Hiyo ndio bora. Umeshatumia toilet paper kule msalani, baada ya hapo fuatilizia na maji. Hiyo ndio iliyo bora. Na Allah aliwasifia watu wa Masjidi Quba, sema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu wanapenda kujisafisha na kujitakasa katika Masjidi Quba. Mtume sala salam akawauliza, nyinyi mnafanya nini? Wakasema inna nutbi'u alhajara alma, sisi tunafuatilizia jiwe kwa maji. Tunatumia katika kustanje, tunatumia jiwe kisha tunatumia tena maji kujisafisha. Sema hili ndio Allah amewasifu nalo. Tayeb, ameanza na istinja, ni katika namna ya kujitoharisha. Unaweza ukatosheka kwa kutumia maji peke yake kama tunavyofanya sisi, au ukatosheka kwa kutumia vifutio peke yake, lakini ukichanganya vyote viwili ni aula na bora.
Fa idha ghasala ma alayhi minan najasa, akishaosha vile kile kilicho juu yake katika najis, nawa biqalbihi rafa alhadath, atanuia kwa moyo wake kuondosha hadath. Naam, nawa biqalbihi au nawa at-tahara, au atanuia tahara, usafi, lisala, kwa ajili ya swala, wa nahwiha, na mfano wake. Na si lazima iwe kwamba iwe tahara kwa ajili ya swala, bali wewe ukishanuia tahara kwamba mimi hapa natawadha, basi natosha kwamba wewe sasa unatawadha. Na kutawadha maana yake ndio unajitoharisha kutokana na hadathi ndogo, au kanuia kuondosha hadath. Na hapa amesema biqalbihi, akitaka kutambia kwamba hii nia haitamkwi, inakuwa ndani ya moyo wako kwamba mimi hapa naondoa hadathi, hadathi yenyewe ndogo ya kutawadha, kwa kutawadha. Kama unaoga naondoa hadathi vile vile, hadathi yenyewe hapa naoga ni hadathi kubwa, na mfano kama hivyo. Kwa hivyo anataka kusema ukishastanji sasa unanuia kutawadha. Angalizo ni kwamba si lazima kwa mtu anayetaka kutawadha aende akastanji. Sio lazima kwa mtu anayetaka kutawadha kwenda kustanji muda wa kuwa hana haja ya kwenda kustanji. Hata kama ulitokwa na upepo, hata kama ulitokwa na upepo, upepo hauchafui pale pahala. Ukitokwa na upepo hakuchafui pale pahala. Wewe utakuwa umetengukwa na udhu, lakini hujapatwa na najis ambayo inakupelekea kwenda kustanji. Watu wengi wanadhania kwamba ni lazima ukitaka kutawadha uingie chumba kidogo kwa ajili ya kwenda kujiandaa, unakwenda kustanji, unanawanawa pale, afu unakuja kuanza kutawadha. Hii si sahihi. Naam, unaweza kuamka hapa ukaenda kutawadha. Ulikuwa umelala, umetengukwa na udhu, unaamka unakwenda kutawadha. Unahisi kujisaidia, unakwenda kujisaidia. Naam, na mfano kama hivyo. Thumma qala, kisha anasema, kisha aseme huyo mtu ambaye ameshastanji na ameshanuia kuondoa hadathi au amenuia tahara kwa ajili ya swala na mfano wa swala. Aliposema na mfano wa swala, yani mfano wa jambo ambalo linataka udhu, kama vile labda kwa wale wanaosema kwamba kushika msahafu lazima udhu. Sasa unataka usome Qur'ani na mfano wa hivyo, unataka kutufu, kufanya tawafu al-Kaaba, ndio mfano wa swala, inahitaji nini? Inahitaji udhu na mfano kama hivyo. Thumma qala, kisha akasema. Alafu hapo utaona kuna maneno yameandikwa sifatul wudu. Haya maneno hapo yalitakiwa yawe mwanzo. Kwa kulingana na kitabu changu ndicho nacho na nyinyi viko hivyo. Amesema thumma qala, afa akaweka kialama ambacho wanaita kwa Kiarabu kwenye masomo la imla wanaita shaula. Akaweka shaula kutenganisha, kuonesha hiki kineno hiki sio katika haya yanayozungumzwa. Sifatul wudu, sifa ya udhu. Kwa maana thumma qala bismillah, sio thumma qala sifatul wudu. Thumma qala bismillah, kisha atasema bismillah. Hii atasema kwa matamshi kabisa bismillah. Thumma yatamadmadu, kisha atasukutua. Wayastanshiqu, na atavuta maji puani. Atayavuta maji puani, naingiza maji kinywani na puani kwa tuiteje, mchoto mmoja, kofi moja, wengine wanasema kofi, kwa kofi moja uchota maji kwa mkono mmoja. Haya uliochota mara moja, haya kiasi unavuta mdomoni na mengine unavuta Puani. Haya ya mdomoni kwa ajili ya kusukutua, unayapitisha kinywani huko, unazungusha, unayatoa, na yale uliovuta puani unayameka. Yatamadmad thumma yatamadmad wa yastanshiqu thalathan thalatha, mara tatu tatu, thalathan thalatha, mara tatu tatu. Thumma yaghsilu wajhahu, kisha anaosha uso wake. Thumma yaghsilu wajhahu, kisha anaosha uso wake. Hapo mtu ndo anatawadha hivyo, shatoka kustanji kule, ashajisafisha vizuri, sasa amekuja pale, anakuja kutawadha. Sasa anapotaka kutawadha lazima uwe na nia ya kutawadha, kwamba mimi sasa hapa ninatawadha. Unakuwa na nia yako pale, unaendelea na nia hiyo, unaendelea nayo kiasi kwamba kama mtu akikuuliza wewe unafanya nini hapa, sasa mimi natawadha, mimi natawadha. Na ungekuwa hutawadhi, mtu akikuuliza unafanya nini, nanawa. Umeona eh? Umeona tofauti yake? Kama ulikuwa utawadhi, wewe unanawa tu pale, mtu ngoja naona mavumbi vumbi, hembu ngoja ninawe hapa. Ukanawa mikono, ukanawa uso, mtu akuuliza unafanya nini, unasema nanawa. Ni maana yake wewe utawadhi. Lakini kama unatawadha, mtu akikuuliza unafanya nini, unasema natawadha, kwa sababu nia hiyo unayo, kile kitendo unachokifanya unacho, kwamba mimi hapa natawadha, hiyo ndio nia. Thumma yaghsilu wajhahu thalathan, kisha anaosha uso wake mara tatu. Na mipaka ya kichwa wanasema ni kuanzia maoteo ya nywele zile za kawaida, almu'tad, ile ambayo ni kawaida kwamba nywele zinaanzia hapo za kichwa, zinaanzia hapo mpaka chini ya kidevu, mpaka chini ya kidevu kwa urefu ni uso. Na kutokea changu cha sikio, wanasema changu, sio ndio Kiswahili sawa sawa. Changu cha sikio ni hiki kijinyama kilichotokeza kigumugumu hivi, kimetokeza hapa kwenye sikio. Na masikio kuna, kila mtu anacho. Kama hauna hicho, basi sehemu ya sikio yako kutakuwa na shape nyingine. Lazima watu watakuona wewe una tofauti na watu wengine. Kinyamanyama hiki kimevimbia hapa, hichi wanasema changu cha sikio, sijui Kiswahili chake kingine ni nini. Upana wa uso ni kutokea hapa inapoanzia sikio, labda tutumie lugha hiyo, linapoanzia sikio upande wa usoni, kwa upande wa uso, linapoanzia sikio upande wa uso na linapoanzia sikio upande mwingine, yani upande wa usoni masikio yanapoanzia ndio kwa upana uso unaishia hapo. Kwa maana wakati wa kunawa uso sikio aliingii katika kuoshwa, bali sikio linaingia kufutwa wakati wa kufuta kichwa. Na ndio pale wanasema kwamba al-udhunani minar ra's, yani wakati wa kutawadha na kufuta. Ama pua na mdomo hivi minal wajhi, hivi viko usoni wakati wa kutawadha, ni katika viungo vya uso. Na baadhi ya ahlul ilmi wanasema ni lazima kupandisha maji puani na kusukutua, kwa sababu ni katika kunawa uso, inaingia katika kunawa uso. Wengine wakasema hizi ni katika suna za udhu. Tayib. Kwa hivyo unanawa uso mara tatu. Thumma yadaihi ma'al mirfaqaini thalathan, kisha mikono yake miwili pamoja na kongo mbili. Aliposema pamoja, anakusudia ile ila ambayo kwenye ile aya anasema wa aidiakum ila almarafiq, anakusudia kwamba ile ila ina maana ya maa, pamoja. Kwa hivyo utaosha mikono yako kuanzia kwenye mwanzo wa vidole mpaka kuvuka kongo, kiwiko, kuvuka mfupa wa hapa unapojikunja mkono, unavuka kidogo, unavuka kidogo, kwa maana na yenyewe inaingia katika kuoshwa. Kwa hivyo kama umevaa kanzu yako ile imebana, Na kanzu siku hizi mikono mibana. Ukivuta mkono, kwa mfano hii iliyovaa mimi, ukifunga vishikizo, ukipeleka hivi haiendi. Ukifungua vishikizo kidogo ndo inaenda. Naam, inaenda. Sasa kuna nyingine haiendi, inaishia hapa. Hii bwana, hii sasa kanzu yako hii itakusababisha ushindwe kuosha mpaka hapa. Kwa hiyo fanya mpango wakati wa kutawadha, ivue, baki na fulana, nenda katawadhe ili uweze kuosha, utawadhe vizuri udhu kamili. Usiende kutawadha udhu alafu kawa kuna sehemu umeacha hazijatawadhwa.